Na ametuagiza tufanye kazi kwenye wilaya na kata. Hivyo kama jumuiya moja ya vijana tumejipanga na tuko imara kuzuia mashambulizi ya vyama pinzani ambao watakuwa ni chanzo cha ugomvi. CCM oye! CCM safi! Safi. Lakini pia kama vijana tujiandae kushiriki uchaguzi mkuu wa serikali. Tumekuwa na mwaka jana tumeshiriki uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini mwaka huu tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali kuu. Tunakwenda kufanya uchaguzi wa Mheshimiwa Rais ambaye tayari tunaye na tunatamba naye, Mama Samia oye! Lakini pia tunakwenda kufanya uchaguzi wa waheshimiwa wabunge na madiwani. Vijana wenzangu, tujitokeze kwenda kushiriki uchaguzi. Asiwepo kijana ambaye atakuwa kinyume na sheria na taratibu. Mimi pia mwenyekiti nimejiunga kuambatana nao kufanya kazi kudili na wale watu ambao watakuwa kinyume na nini? Na taratibu na sheria. Hatutaki vurugu kwenye uchaguzi. CCM oye! Lakini pia vijana wenzangu, msitumike kwenye uchawa. Tunaona vizuri eh? Kijana usiwe chawa, kijana kuwa na msimamo kwenye kazi. Viongozi wanakuwa machawa, tufanye nini? Tufanye kazi, tuachane uchawa. Uchawa sio mzuri. Tunajitengenezea nini? Makundi kwenye chama na matabaka pia. Tukiwa na matabaka, tukiwa na makundi, hatuwezi kupata kiongozi aliye sahihi, kiongozi aliye bora, hatuwezi. Sasa sitamani kuona kiongozi wa tawi anakuwa ni chanzo cha mgogoro. Watiania sasa hivi ni wengi sana, si ndio? Wanawafuata au hawafuati? Tuseme ukweli, hawafuati watiania bado eh? Wakiwafuata, angalieni, msivuruge nini? Msivuruge jumuiya. Tunaona vizuri eh? Tusivuruge jumuiya, tutashindwa kupata kiongozi aliye sahihi. CCM oye! CCM safi! Lakini pia katika kata amezungumzia ambapo na mimi naweza kukazia, kama kuna kiongozi ambaye anajiona ana sifa kujitosheleza kuchukua nafasi ya uongozi wowote, mimi namkaribisha. Karibuni, msiogope kuja kuthubutu. Mama Samia alianzia huko chini, leo hii ni mheshimiwa rais, si ndio? Tuna viongozi mbalimbali, kina Tulia Ackson ambaye ni role model kwa sisi vijana, Jokate Mwegelo sasa hivi ni katibu wa UVCCM taifa. Kwa viongozi wenzangu wa matawi pamoja na wanachama mwambi ambao wana sifa za kugombea waje wathubutu nafasi. CCM oye! Ndiyo, hiyo ndio siasa. Hiyo ndio nini? Hiyo ndio siasa. Lakini pia nina kila sababu ya kuweza kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na mwakilishi wetu wa jimbo Silinde na diwani wetu Mtawa kwa maendeleo walioweza kuyafanya. Kata Mpemba ni kata ambayo mpaka sasa hivi tuna miradi zaidi. Ninachokimaanisha ni kwamba tuna miradi zaidi ya moja. Nyinyi ni mashahidi, tuna shule. Shule zinaendelea kujengwa. Zamani wakati tunakuwa tulikuwa na shule moja tu ya Katete. Sasa hivi shule ziko nyingi zaidi ya nini? Zaidi ya moja. Tuna shule ya Mizani, shule ya Nasere, shule ya msingi Nandanga, Msinde, Katenjele na Ghorofa. Hiyo inatokana na viongozi tulionao ni makini kwenye uongozi wao. Tumefanikiwa kupata mikopo kwa kina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Kata Mpemba tulikuwa na vikundi 22. Mpaka sasa hivi vikundi almost 18 vimefanikiwa kupata mikopo ya 10%. Nini faida ya mikopo kwa vijana? Faida mojawapo ya mikopo kwa vijana inasaidia kukuza ajira, kujiajiri pia. Wengi ni maafisa usafirishaji, wengi ni mama ntilie, wengi ni mamachinga. Inatokana na nini? Na mikopo. Kwa ndugu zangu pia, vijana wenzangu pia, tutengeneze vikundi, bado fursa ni nyingi. Mama Samia ametoa pesa. Katika halmashauri yetu tumetolewa bilioni 4 ili kuweza kuanzisha vikundi vya kina mama, vikundi vya vijana na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo tujitahidi kupambania hizi fursa kama kijana. Na kijana huwezi kuwa kiongozi kama Kama pia huna sifa ya nini? Ya uchumi. Sasa utakuwaje diwani alafu huna kazi? Utakuwaje mbunge alafu huna kazi ya kufanya? Haiwezekani. Natamani pia vijana wenzangu tuendelee kuunda vikundi, tutengeneze vikundi kwa ajili ya kuhakikisha hizi pesa za Mama Samia. Na hizi pesa hazina masharti. CCM oye! Mama Samia oye! Mama Samia!
Mitano tena.
Mama Samia!
Mitano tena.
Lakini pia sasa hivi tuna umeme pia. Tulikuwa na vitongoji zaidi ya 10, lakini mpaka sasa hivi vitongoji vyote vimepelekewa umeme. Tunao ambao ni wananyoa, si ndio? Wale vinyozi barber shop. Tunao ambao ni ma DJ kwenye hizi nini? Kwenye hivi vibanda vya library. Na wengi ni vijana wanatumia umeme. Ni jitihada za Mama Samia kumkomboa nani? Kumkomboa kijana. Hebu makofi tafadhali kwa Mama Samia. Lakini pia tuna ujenzi wa hospitali ya halmashauri ya mji wa Tunduma. Ile hospitali imetumia zaidi ya bilioni 6. Lakini hiyo hospitali imetengeneza fursa kwa vijana pia. Hospitali ilipoanza kujengwa, wengi wameajiriwa pale, kusogeza mchanga, kusogeza mawe, yote ni fursa. Lakini pia kupitia hospitali imeanza kuokoa vifo vya mama na nani na mtoto. Tulikuwa na zahanati tu ya Katete ambayo ni moja. Sasa hivi tuna hospitali kubwa ambayo ina madaktari ambao ni mabingwa, ni wababa wanafanya kazi. Zamani mtu kujifungulia nyumbani ilikuwa ni kawaida, mpaka inapelekea kifo kwa sababu tu kukosa huduma ya nani? Ya daktari. Sasa hivi tumesogezewa hospitali karibu, na uzuri zaidi pia tuna watu ambao ni watu wa kata jirani, watu wanatoka Katete, watu wanatoka Ihanda, wanatoka Chapo, wanakuja kutibiwa pale. Kwa hiyo ni faida mojawapo ya kuwa na hospitali ndani ya kata ya Mpemba.